Kwenye hii ya pili. Hii nimeiona kwa baadhi ya watu yani. Research changu ambacho sio rasmi pia. Mtoto wa kike akiwa anazo kinga yeye, yani kwamba either anazo nyumbani au anatembea nazo.
Zile za kike au za kiume?
Za kiume sasa. Za kike bwana, za kike mbona kama za kike sijasikia muda mrefu sana. Zilikujaga afu zika evaporate. Mimi hata sijai kuona.
Zilikosa soko.
Lakini kweli wewe unayo, mimi ninayo. Vikidumu vikipotelea.
Nyie mlikuwa mpendi jinsi ambayo matumizi zake.
Sikia nikwambie. Okay fine. Mtoto wa kike akiwa anazo kinga, yani either anazo nyumbani au anatembea nazo, anaonekana muhuni. Why mnachukulia mtoto wa kike ambaye yeye ameamua kujilinda na kujikinga, mnamchukulia kama muhuni?
Ni kwa sababu wengi ambao yani maana yake umejiandaa kwa lolote. Umejiandaa na ndio hata mwanamke sasa akitoka aende hata kituo ya afya au duka ya madawa akaingia sasa hivi nataka kinga, hata yule muuzaji anamshangaa.
Why?
Ewe.
So kama ni umeona sasa jinsi ambavyo jamii yetu yenyewe tayari iko hivi.
Unajichukua unajipeleka mwenyewe.
Kama ngoja nikwambie, si watu tumeshindwa kujishikilia kama wewe Petit.
Kwa sababu ukienda hata mwenye mabaa, kuna mabaa ambayo waga wanagawa free.
Yeah.
Fikira zinawekwa katika mlango ya choo ya wanaume tu. Wanawake.
Subiri, subiri nikwambie kitu kimoja. That's the problem again. Kama watu tayari tumeshajijua kwamba sisi tumeshindwa kujishikilia kuacha kutenda hiyo dhambi. Kwa sababu si ni dhambi, si ni tumezini, si ndio? Tumeshindwa kujishikilia mpaka ndoa kama wewe Petit, si ndio? Kwa nini tunajajiana bado? Why are we judging? Kwamba mimi Kido leo ukinikuta pale kwenye pochi yangu kuna naniliu, utasema mimi ni muuni au what would you say about me? Mfano sasa mimi wewe unanifahamu mimi. Sasa unajua mimi ndugu yako. Unanielewa vizuri. Mfano ndo ile naomba sijui charge na wameenda kachukua, unafungua tu pochi unakutana na zana.
Nakutana
Wewe utanichukuliaje mimi?
Zana za kilimo ziko pale. Mimi nitakuchukulia unapenda.
Napenda nini?
Unapenda ngono. Sasa unagawa. Unatumia kama sio kutumia. Unagawa.
Mbona Petit, mbona mtu anaweza kutembea na vitu vingine ambavyo maybe hata sio necessary kuwa navyo, lakini anavyo. Sio, unanielewa? Na watu, people don't judge. Lakini kwenye swala ambalo linakulinda wewe na afya yako unakuwa judged.
Ndo tunasema hivi, yani pamoja na kujilinda na afya, yani hiyo ulinzi inatokana na tendo ambalo si la kikawaida.
Sasa si ndio?
Si la kikawaida.
Si ndio?
Ndio watu wanasema kwamba kuta mwanamke yuko na hiyo kitu. It's either wale wadada poa, kama sio wadada poa ni mwanamke ya kawaida, basi ni dada poa kasoro bango. Dada poa kasoro bango.
I don't know. I don't know what to say.
Kwa sababu sikia, tendo ya ndoa ngono ni tendo ya aibu hasa kwa mwanamke. Kwa sababu
Lakini sasa aibu zimeshawakosi watu wengi, Petit.
mwanamke aibu yuko nayo mwenye kusema kwamba anataka, amezidiwa, mwenye kukutana naye siku ya kwanza.
Yeah. Sio Gen Z lakini.
Uko naona yani
Gen Z wako hivi. Gen Z wako hivi.
anakuambia kabisa nga naza na posa ya bolingo.
Ukichelewa tu kuna mwenzako anakupipi.
Ukichelewa tu kweli unakuta. So kwa maana sasa ndio tunasema hamuna maadili. Kwa mwanamke ukikutana na kinga yuko nayo yeye. Alafu sio tunasema aza ndumba te. Eza makambo ya bandumba. Bandumba batambolaka na bakinga toujours. Soki oza ndumba te otambola na kinga pona nini?
Umeamua sasa kunipoteza.
Nasema wakahaba ndo wanatembeaga na wakinga.
Lakini Petit,
We kama uko kaba unatembea na kinga jani?
mimi bado narudi kwenye pointi yangu ndogo ambayo nahisi mimi na wewe hapo ndo barabara zetu zinapoachania. Wote tunataka kujilinda, si ndio? Nilinde, nikulinde. Tunalindana. Si ndio?
Labda
Subiri kwanza Petit, kwa sababu kile kitu ukipangii.
Si unanielewa? Lile swala ulipangia, yani mkipanga ni mara moja moja. Sasa sometimes vitu vina happen tu, vime happen, yani vime happen, vimekuwa vime happen. Ko kulindana means kwamba you need to be, yani ni kama mwanajeshi muda wote vitani.
The Bantu, The Bantu.